Mary Mteri, meneja miradi taasisi ya Don Bosco Network. Don Bosco Network ni taasisi ya kijamii ambayo inashughulikia sana malezi ya vijana, sio tu Dar es Salaam bali katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu hii ya Tanzania. Leo tumekusanyika hapa tukiwa na furaha zaidi kwa sababu tunashuhudia tukio la pili la vijana wetu wahitimu ambao wamefadhiliwa na Serikali ya Muungano wa Tanzania kupitia ufadhili wa Rais wetu John Pombe Magufuli chini ya Wizara ya Kazi na Ajira inayoongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama na naibu wake Anthony Mavunde. Tungependa kushukuru kwanza, kutanguliza shukrani zetu kama taasisi kwa ushirikiano huu ambao umetolewa na Wizara ya Kazi na Ajira katika ofisi ya Rais, Waziri Mkuu, na pia wadau wetu wa Don Bosco katika mikoa tofauti ambayo inajumuisha Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mafinga, Iringa, Musoma, Bukoba, Singida, Kahama, Shinyanga, Moshi na Arusha, ambao ni wadau ambao tumeshirikiana nao ili kufanikisha mradi huu. Mradi huu ulilenga vijana zaidi ya 5875 ambao walisajiliwa kupitia fomu zilizotolewa katika vituo hivi 16 katika mikoa tofauti tofauti, ikiwaomba vijana wajitokeze wapokee hili tangazo kwamba wajiunge wakaweza kunusuru maisha yao kupitia mradi huu wa kuwawezesha kupitia ufundi stadi. Leo tuliona kwamba vijana wahitimu 5538 wameweza kukamilisha mafunzo yao, na sio tu mafunzo ya kwa vitendo, bali wameweza kupata uzoefu katika viwanda mbalimbali katika mikoa zaidi ya 26. Na waajiri tunawapenda pia tuwashukuru kwa sababu tumepewa support kubwa sana kutoka kwa waajiri zaidi ya 426 katika mikoa mbalimbali ambao wamewapokea hao vijana, kuwapa ujuzi sana kwa hasa vitendo na kuwawezesha kufika hatua hii. Kwa hivyo leo tu ni kiini au mwanzo wa mahafali ambayo tutakuwa nayo katika mikoa mbalimbali. Mahafali yetu ya leo inajumuisha watu senta tatu ambazo ni za Don Bosco, Upanga, Osterbay na Temeke, ambao imejumuisha vijana zaidi ya 1100 ambao leo watapata vyeti vyao ya kuwahitimisha kama mafundi ambao wameweza kupata ujuzi katika kufadhiliwa na serikali hii. Mafunzo haya yalikuwa ni ya miezi 6 ikitoa nadharia na vitendo katika fani mbalimbali, tukiangalia fundi bomba, uwashi, fitter mechanics, magari, ushonaji, computer maintenance, mapishi, hospitality industry yani ICT tulikuwa nayo, carpentry and joinery. We also had tiling and terrazzo na umeme wa jua na umeme wa manyumbani na viwandani na pia kilimo. Katika fani hizi vijana waliweza kuwa na sisi miezi 6 katika vituo hivi na baadaye wakaweza kwenda viwandani katika makampuni mbalimbali na mikoa tofauti kwa miezi 2 ili kupata uzoefu zaidi. Kwa hivyo wahitimu hao wamepikwa vizuri na tunaamini watakuwa ni mabalozi wazuri sio tu wa Don Bosco bali wa serikali hii, tukitazamia kufika katika ari yetu ya Tanzania ya viwanda ambayo tunainuia.
Ningependa kuchukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kutusaidia na nje ya PDO Don Bosco Net kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata mafunzo. Pia vile vile ningependa kushukuru mkuu wetu wa shirika Padri Simon Asir ambaye alikubali kujiunga na kila vituo kufanya mradi huu. Ya asanteni sana.
Mradi huu ulipokuja kwa shirika kidogo tuliona kwamba ulikuwa unahitaji mambo mengi ya kujitolea, lakini provincial na baraza lake walivyokaa wakasema kama ni kwa ajili ya vijana basi hatuwezi tukaukataa huu mradi, tuwe tayari kujitoa, tuwe tayari kufanya kila linalofanyika kuona kwamba vijana wetu wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi ningependa pia kuwashukuru sana PDO Development Office hapa Dar es Salaam ambao wamekuwa ni mstari wa mbele katika kuratibu huu mradi. Wamesaidiana na vituo vyote vya Don Bosco Na pia vituo vishiriki kuhakikisha kwamba huu mradi unafanikiwa.
Napenda kuwashauri watu wengine pia waweze kujiunga, wakisikia zimetoka fursa za namna hii, waweze kujiunga ili waweze kujiinua na wao wasitegemee kukaa nyumbani, kwa sababu majumbani kuna wengine wanajifunza tabia chafu, kuna wengine wanapata matendo, wanafanya matendo machafu, wanashawishika kufanya vitu vya kijinga. Kwa hiyo wakipata nafasi ya kusoma inaweza ikawainua na kuachana kuwaza mawazo mabaya.
Serikali hii ina mipango mizuri sana na vijana. Kwa hiyo vijana wenzangu, napenda kuwashauri kwamba tujitume, tusitegemee ajira, lakini pale nafasi inapopatikana basi tujitahidi kuchangamkia fursa popote pale itakapotokea, tujitahidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.